Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema, ama ni mwendelezo niseme wa mfululizo wa mwezi mzima huu wa masomo ambao tulikuwa tukiangalia, na leo tunaendelea na somo ama tunakuja na kichwa kipya cha somo linalosema maajabu ya ufalme katika moyo. Maajabu ya ufalme katika moyo. Na of course tutajikita kuzungumza zaidi kuhusu ufalme wa Mungu na jinsi ambavyo unatenda kazi. Lakini kabla ya kuendelea tu ni kuelezee kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video ama kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika YouTube channel, lakini pia katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa WhatsApp, basi tunapatikana ama Telegram, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo pamoja na kuhamasisha wengine. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, asante kwa uaminifu wako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na mwisho nitoe shukrani za pekee kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana kwa mapato yako una support Injili, unahakikisha kwamba Injili ya Kristo inasonga mbele. Asante sana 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 sana. Najua ni Roho Mtakatifu ndiye amekuongoza kuhusiana na mafundisho haya. Lakini nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo basi utakaposikia kitu kiko tofauti na kile ambacho umekizoea ama unakifahamu ama unakiamini, usikasirike ukazima redio ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza, naamini Roho Mtakatifu anaweza kushirika na moyo wako na hivyo ukaanza kufurahia na wewe mafundisho ya Kristo kama ambavyo wengine wanafurahia. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua. Tumezungumza mambo, hii itakuwa ni wiki yetu ya tatu bado tunazungumza swala la ufalme wa Mungu, na kwa maana ya kwamba wiki hii nataka tuangalie sasa. Kumbuka wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaangalia kwamba ufalme wa Mungu ni sasa. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu unatenda kazi sasa hivi katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ili sasa tuweze kuelewa ufalme wa Mungu unatendaje kazi, na ili sisi tuweze kujua namna ya kujipanga, ni vyema tukaelewa uhusiano uliopo kati ya moyo wa mwanadamu na ufalme wa Mungu. Tukaelewa uhusiano uliopo kati ya moyo wa mwanadamu na ufalme wa Mungu. Na hayo ndio ambayo nataka tuweze kuiangalia siku hii ya leo. Kwa hiyo moja kwa moja nianze na Mathayo 13, mstari ule wa 10 na mstari wa 10 hadi wa 12. Mathayo 13 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana Yesu alikuwa ametoa mfano wa mpanzi kwamba mpanzi alienda akapanda mbegu zikaanguka kando ya njia, wote tunafahamu hiyo, ikaanguka kwenye miamba, ikaanguka kwenye miba, then kwenye udongo mzuri, alafu anaelezea. Kwa hiyo baadaye wanafunzi wanamfuata, wanamuuliza maneno yafuatayo, Mathayo 13:10 hadi ile 12. Anasema wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Kwa lugha nyingine, kwa nini unasema na umati kwa mifano? 11 akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Kwa lugha nyingine anasema kwamba, kumbuka waliomfuata nani? Angalia ule mstari wa 10, anasema wakaja wanafunzi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba wanafunzi wake wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sasa Anasema siri za ufalme. Na shida ya neno siri ni sio tafsiri nzuri sana, kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza nikikusomea mstari wa 11 utaona anatumia neno mystery. Nikisoma kwenye New King James Version anasema he answered and said to them, akawajibu akawaambia, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, kwamba kwa sababu ninyi mmejaliwa kuzijua nini. Anasema mysteries. Mystery kwa Kiswahili wakatafsiri neno wakasema ni siri, lakini mystery ni kama fumbo, ni kama kitu ambacho ni fumbo, kwamba kukielezea inakuwa ni ngumu. Yaani kwa lugha nyingine unajua kilivyo, unajua kinafanya kazi. Okay, nikupe mfano. Ni kama mtu akikuuliza maji yana ladha gani? Sijui kama umewahi kunywa maji, especially haswa kama una kiu, alafu umetoka labda uko unafanya kazi ama umetembea mahali, uko kwenye jua, kwenye nini, alafu ukaja ukapewa maji ya baridi. Sizungumzii baridi ya kwenye friji, lakini nazungumzia maji ya baridi. Kwa wale wanaokaa maeneo ya baridi wanafahamu. Alafu ukanywa. Sijui kama unakumbuka mtu anasema, si maji matamu. Okay, ukimuuliza, ukimsema maji matamu, hebu tuelezee utamu ukoje? Kuelezea ni ngumu. Tunafahamu nikinywa maji anakata kiu, lakini tunasema ni matamu. Ukiambia nielezee ni matamu, inakuwa ni ngumu. Yaani huwezi kuielezea. Kwa hiyo na ufalme wa Mungu nao maana yake ni kwamba anasema ni mysteries, kwamba kuelezea jinsi ambavyo unatenda kazi, jinsi ambavyo unafanya kazi ni changamoto. Lakini anasema wakati huo huo, pamoja na kwamba ni changamoto, pamoja kwamba ni ngumu, ni kwamba pamoja kwamba kuelezea inakuwa ni, lakini anasema mwisho wa siku ninyi wanafunzi, ninyi mlio wanafunzi wangu, mmejaliwa kuelewa hayo mafumbo. Nadhani ndo kwenye Biblia habari njema nadhani wanatamkaga fumbo la, wanasema fumbo la imani. Najua hata nini Katoliki wanapenda kutumia sana, wanasema fumbo la imani, fumbo la imani. Maana ukisoma huo mstari waliotafsiri fumbo la imani ni mstari ambao unasema mystery of faith, mystery of faith, kwamba ufalme wa Mungu uko namna hiyo. Sasa baada ya kusema hayo, maana Nabii Yohana mimi nimechemsha kuelezea, kwa tutumie tu neno hili li siri. Kwa hiyo anasema kwamba wanafunzi wa Kristo wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo sasa, kwa nini ni siri? Mungu anamficha nani? Na kwa nini ameamua kuficha? Kwa sababu lugha hii ya siri pia tunaona ilitumika. Tena nikakuonyesha kitu kimoja, alafu utaelewa. Tena kwenye Wakorinto wa kwanza, alafu tutarudi hapo. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, mkisoma ule mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi mpaka wa 8 tuseme. Anasema walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kutawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa hiyo point anasema kwamba tunazungumza hekima katika siri, na hii hekima iko katika siri, neno lile lile mystery iko katika siri kwa sababu Mungu aliamua kuificha hii hekima kwa ajili ya utukufu wetu sisi. Kwa maana, kwa lugha nyingine amemficha shetani, si ameificha kwa niaba yetu sisi. Mfano mzuri naupenda ni kama, sijui wewe unanisikiliza, kama ulifanikiwa labda kulelewa na bibi, ama kwenda ukawa una bibi, ama ukawa una, nadhani wa bibi ndio wao wana tabia hii. Saa nyingine unakuta bibi ana mjukuu wake anampenda, alafu hata akipakua chakula, kama ameenda amepika chakula kina nyama nyama nyingi nyingi, bibi kuna ambacho anamfichia huyu mjukuu. Si kwa hiyo kimefichwa ili wengine wasikione, lakini kimefichwa kwa ajili ya huyu mjukuu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo bibi ameficha hichi kitu hichi, ama chakula ama kitu gani, maana amemwekea nyama za ziada labda, ama amefanya nini. Kwa hiyo ameficha kwa ajili ya mjukuu wake, lakini ameficha wajukuu wengine. Kwa hiyo na hapa anasema kwamba Mungu aliamua kuficha hii hekima, kumficha nani? Wakuu wa dunia hii wasijue, lakini hii hekima ilifichwa kwa ajili ya utukufu wetu. Kwa hiyo na ufalme wa Mungu nao unakuja katika siri, maana anasema wao hawakujaliwa kujua, lakini ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu umefichika, sio kwa, umefichika kwa ajili yetu, kwa manufaa yetu, kwa faida yetu. Kwa hiyo Mungu ameamua kuficha jinsi ufalme wa Mungu unavyotenda kazi na kufanya kazi kwa manufaa yetu. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo, kwa kitendo hicho inamgaragaza ibilisi kila mara. Sasa baada ya kusema haya, turudi kule kwenye Mathayo tena. Mathayo ile tulikuwa tuko 13, 10 hadi 12. Sasa anasema hivi, Mstari wa 11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wao wamefichwa, ninyi mmefunuliwa. Na waliofunuliwa ni wakina nani? Ni wanafunzi wa Kristo. Ndio maana tunasisitiza sana watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Sijui kama umewahi kusikia msemo huu. Wanasema Biblia ni msitu, Biblia ni bahari. Hao wanaosema hivyo inakuonyesha dhahiri kwamba sio wanafunzi wa Kristo. Maana kama ni wanafunzi wa Kristo wangejua kabisa kwamba wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, mambo yaliyofichika, hekima ya Mungu iliyofichika wamejaliwa kuzijua. Ndio maana tunawahamasisha watu kwamba wawe wanafunzi wa Kristo, wajifunze. Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akifundisha naye akasema watu wajifunze. Sasa mstari wa 12 anasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa nizungumze kidogo hapa alafu tutapozi. Ngoja nikuulize swali. Chukulia umeingia kwenye chumba alafu una watu wawili ambao wana uhitaji. Tuko sawa sawa? Watu wawili wana uhitaji. Alafu katika hao watu wote wawili wana uhitaji wa shilingi milioni 3 3. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sasa umeingia alafu ukakuta wa kwanza yeye tayari ana milioni 1. Alafu wa pili ana shilingi 10,000. Tunakwenda sawa sawa? Na wewe hela ulionayo una shilingi milioni 2. Swali langu ni hili: utampa nani kati ya hao wenye uhitaji? Utampatia huyu ambaye tayari ana milioni 1 ama utampatia huyu ambaye ana 10,000 tu? Sasa kwa utendaji kazi wetu na kufikiri kwetu na mfumo wa dunia hii unavyotenda kazi, automatically wewe utamwambia, utampa hiyo milioni 2, utampa yule wa shilingi 10,000 kwa sababu yeye ndo ana pungufu. Utasema walau huyu wa milioni ana kitu, lakini huyu wa 10,000 hana kitu. Kwa sababu kumbuka hapo unatakiwa umpe mtu mmoja tu, sio kwamba unaigawanya. Sasa kwenye ufalme wa Mungu inaenda tofauti. Kwenye ufalme wa Mungu hiyo milioni 2 angepewa yule ambaye ana milioni 1. Na mwisho wa siku pia ingewezekana ingechukuliwa na hata hiyo 10,000 ya huyo ambaye anaye 10,000 akapewa pia yule wa milioni 1. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kitu atazidishiwa tele, na yule asiyekuwa na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Na ukishasikia hivyo tayari ndani mwako unasema hii si fair, hii si halali, hii si haki, hii sio. Na ni kwa sababu ya mtazamo huo ndio maana tunashindwa kushirikiana na ufalme wa Mungu na kupata matokeo ambayo yanatakiwa. Na ndio maana Bwana Yesu alivyoanza kuhubiri Injili, kumbuka tuliona katika wiki mbili zilizopita katika Marko ile mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi 15, anasema alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu akisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Anasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Maana yake ni kwamba kama unataka ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako, ni muhimu na ni lazima ubadilishe namna ambavyo unafikiri. Usipobadilisha namna ambavyo unafikiri, utashindwa kushirikiana na huu ufalme. Kwa sababu huu ufalme unatenda kazi tofauti na ufalme wa Ibilisi, unatenda kazi tofauti na mfumo wa uchumi wa dunia hii unavyofanya kazi. Kwa sababu kwenye mfumo wa uchumi wa dunia hii tunavyowaza sisi, tunawaza kwamba aliye na asiyekuwa na kitu ndo anatakiwa apewe. Kwa sababu gani? Yule mwingine tayari anacho. Lakini ufalme wa Mungu haufanyi kazi namna hiyo. Ufalme wa Mungu unafanya kazi kwamba aliye na kitu anazidishiwa. Sijui kama unanipata. Sasa nataka tuyaweke haya mambo vizuri mwanzo, asubuhi, mchana, peupe, mapema. Ili usije ukaseme sasa unajua kweli mwalimu nakusikia, lakini sasa twende kwenye Mathayo 25 pia. Nikusomee pale Mathayo 25 alafu tuanze mstari wa 14. Alafu tutasoma mpaka mstari wa 20 ngapi? Tena mpaka mstari kama wa 29 hivi. Anasema hivi, mfano ule wa talanta wote tunaojua, ngoja tusome tu haraka haraka. Anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Kwa hiyo anasema hawa watu walipewa, wakakabidhiwa zile talanta kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu.
Kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu. Nitarudia tena, kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu. Tutakuja kurudi tutaangalia hapa alafu tutaona kitu kizuri sana. Anasema mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao, accountability. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotapanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Tazama unayo iliyo nini? Iliyo yako. Anasema bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotapanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi nyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Haya, tuende taratibu. Hii ni mara nyingine ya pili tena Bwana Yesu anasisitiza kwamba mwenye kitu aongezewe. Kwa sababu watano akazalisha 5, kwa hiyo ina maana ana talanta 10. Wa mbili akazalisha 2, kwa hiyo ina maana ana talanta 4. Wa moja hakuzalisha kitu akafukia. Kwa hiyo mwisho wa siku yule wa talanta 1 ananyang'anywa, alafu anapewa nani? Utarajia basi apewe hata yule mwenye 4. Anapewa nani? Mwenye 10. Na ndio maana huwa anawaambia mfumo wa ufalme wa Mungu, ama ufalme wa Mungu uchumi wake unaendeshwa kibepari, capitalism. Na watu wengi wakisikia, kwa sababu sisi wa haswa Tanzania tumelelewa katika ujamaa inatupa shida. Kwenye ujamaa maana yake ni kwamba unataka umwadhibu yule aliyefanikiwa, unamwadhibu, unamnyang'anya alichonacho, alafu unampelekea yule aliye mvivu. Ndio mfumo wa ujamaa unavyofanya kazi. Ndio maana ujamaa na ukomunisti haukuwahi kufanikiwa hata siku moja, kwa sababu ni mfumo ambao badala ya kuwa reward, kuwatunuku wale ambao wanafanya vizuri, mfumo wa ujamaa ama wa ukomunisti unawaadhibu wale ambao wamefanya vizuri, kwamba unaenda unawanyang'anya wale waliofanya vizuri, alafu unachukua unaenda unawapa wale ambao ni wavivu. Ndio maana tulichukua kwa mfano, unafahamu historia ya nchi nyingi za Kiafrika, baada ya kupata uhuru nchi nyingi zilikimbilia kwenye ukomunisti. Sisi tukaenda na mfumo wa ujamaa, lakini unafahamu changamoto zilizotokea. Tulichukua viwanda tukanyang'anya watu viwanda, mashamba, alafu tukawapa watu ambao hawana uzoefu, na mwisho wa siku vikaharibika. Kwa hiyo na Mungu naye anakuja hapa kwa mtazamo huo huo kwamba kati ya hawa watatu mmoja alipewa 5 akazalisha 5, akapewa 2, mwingine akazalisha 2, na alipewa 1 akuzalisha kitu. Kwa hekima haraka haraka, kama unataka kupata faida zaidi, chukua ile moja muongezee yule wangapi, yule wa 10, kwa sababu unajua akiizungusha itaingiza nyingi zaidi. Tuko sawa sawa? Sasa hivyo ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Na ndio maana hata ukienda makanisani, walio watoaji sana wanazidi kufanikiwa sana, na wale ambao wanabana wanasema hawana wanazidi kuchapika. Kwa huo ndio mfumo wa Mungu. Sasa swali langu ni hili: kama unataka ufalme wa Mungu ukusaidie, kama unataka ufalme wa Mungu ukuhudumie, kama ambavyo Bwana Yesu amesema kwamba kazi ya ufalme wa Mungu ni kukuhudumia wewe katika mahitaji yako, Mathayo 6:31-33. Je, uko tayari kubadilisha kufikiri kwako, ukubaliane na vile ambavyo Mungu anataka, ukubaliane na utaratibu wa Mungu kwamba mwenye kitu anazidishiwa tele, asiyekuwa na kitu hata kile kidogo alichonacho ananyang'anywa? Si lazima uweze kufanya hayo maamuzi, rafiki. Lazima ufanye hayo maamuzi, useme kwamba okay, huu ndio utaratibu. Maana kumbuka, Mungu na ufalme wake hawabadiliki. Malaki 3:6.
Yakobo 1:17. Mungu hana kigeugeu. Kwa hiyo usitegemee kwamba atabadilisha mfumo wake na utendaji kazi wake kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo anayetakiwa kubadilika ni wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuseme okay, Mungu naelewa, siipendi sana, mimi nimelelewa katika ujamaa, lakini najua wewe sasa wewe ni bepari. Kwa hiyo Mungu nakubaliana na mfumo wako wa capitalism. Niko tayari kabisa. Na kwa maana hiyo niko tayari sasa ni unifunulie siri za ufalme wako niweze kuzielewa. Na uzuri katika, kumbuka rafiki, usisahau kitu kimoja, katika Agano Jipya ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 21 anasema vitu vyote ni vya kwetu. Ukisoma Warumi 8:32 inasema kwamba tulivyopatiwa Kristo tulipatiwa na vitu vyote. Kwa hiyo mimi na wewe tuna kila kitu tayari. Shida ni kwamba tunavyofanya tathmini ya maisha yetu, hatufanyi tathmini kwa kutumia neno, tunafanya tathmini kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Nitarudia tena. Shida ya Wakristo wengi, badala ya kufanya tathmini ya maisha yao kwa kutumia neno la Mungu linavyosema, wanafanya tathmini wa maisha yao kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Na ukitumia milango mitano ya fahamu utaona kuwa wewe hauna kitu, lakini ukitumia neno la Mungu utaona kwamba una kila kitu. Na kwa maana hiyo basi mwenye kitu atazidishiwa, na hata yule asiyekuwa na yule asiyekuwa na kitu chake kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo wewe unaangukia kwenye kundi la walio na kitu. Sasa leo ilikuwa ni utangulizi tu. Muda umetuishia, nataka tuhudumie watu walio wagonjwa wenye changamoto mbalimbali. Nataka tuwahudumie leo hii. Kuna ndugu unanisikiliza, una fungus katikati ya vidole, hasa mguu wa kulia. Na hii kitu imekuwa serious, maana yake ni kwamba pameanza kupasuka sasa. Yaani inaanza kuchimba, inachimba, inaingia. Maana mwanzo ilikuwa ni kwenye vidole tu vinauma na hapa mwanzo. Lakini sasa hivi imeanza kuchimba, inaingia ndani. Na umetumia dawa, umepaka dawa za kila aina, imekataa. Wamesha kuweza kutumia staili za kila aina mpaka mitishamba imekataa. Kwa sababu nakuona pa ulipaka dawa ikagoma, naona umechemsha majani ukaambiwa uloweke miguu nayo imekataa. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hilo tatizo linasimama sasa hivi, linaisha sasa hivi, linaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukisimama ukakanyaga ukazungusha mguu, especially vidole vya mbele, utaona maumivu yote yamekata. Na yale maji maji yote ninavyozungumza sasa hivi, yale maji maji yote yalikuwa yanatoka kwenye hiyo sehemu imekauka yote sasa hivi. Sasa hivi yes, angalia maji maji yote yamekauka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na hilo tatizo la fungus halitakaa lirudi tena. Najua kwamba ilikuwa kwenu wana tatizo hilo, kwamba imekuwa ikitembea kwenye familia yenu, lakini hilo tatizo leo hii limeisha kwa sababu Yesu ameingia katika maisha yako. Tuandikie. Shida ni kwamba tunawahudumia alafu Mungu anawafanyia mema, halafu hamtupi ripoti. Mnakaa kimya. Mnavyokaa kimya mnamnyima Mungu utukufu. Mnavyokaa kimya mnanyima wengine fursa ya kusikia kile ambacho Mungu anafanya ili imani zao ziinuke na wao waweze kupokea muujiza wao. Kwa hiyo sio tu kwamba unakuwa umemnyang'anya Mungu utukufu wake, lakini pia unakuwa umewanyima wengine fursa ya kupona kama wewe ulivyopona. Na kwa maana unakuwa umemfaidisha ibilisi. Kwa hiyo usifanye hivyo. Lakini pia unapotoa huduma, unapotoa ushuhuda, inasababisha pia ukamilishwe. Na kwa maana mambo yote ambayo uliyapoteza kwa sababu ya hiyo changamoto naye anaondoka. Katika jina la Yesu Kristo, wewe mwingine weka mkono wako kwenye kifua ama kwenye kichwa ama shika hicho chombo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, kuna mama unanisikiliza hapa, upande wako wa kulia kwenye tumbo, upande wako wa kulia kwenye tumbo kuna maumivu makali. Hayo maumivu yanaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yalikuwa yakianza kuuma yanatoboa kutokea mbele yanakwenda nyuma kwenye mgongo. Hayo maumivu yanakoma sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo kwako wewe ambao unanisikiliza. Naamuru kila kiungo ambacho kilikuwa kimepotea ama kimepata hitilafu kuanza kufanya kazi sawa sawa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni figo, iwe ni maini, iwe ni moyo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kongosho ambayo haizalishi sukari sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imekuwa. It's done. It's done. It's done. Ndivyo ilivyo. Tuandikie, tutumie ushuhuda. Ukiweza rekodi kwenye WhatsApp. Tunapenda ushuhuda wa sauti pia, inatufurahisha kwa sababu tunataka tusikie furaha yako na emotions zako kwa kile ambacho Mungu amefanya. Kwa hiyo fanya hivyo.
Usilale bila kututumia ushuhuda wako. Usiache bila kutumia ushuhuda. Tafadhali tuma ushuhuda kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Lakini pia na sisi tunaokuhudumia inatutia moyo, inatuimarisha, inatujenga. Basi tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Tukutane kesho tena muda na wakati kama huu. Usisahau kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Jina langu na